Dodoma ambako serikali imeahidi kuzifanyia marekebisho baadhi ya sheria za masuala ya fedha, kodi, ushuru na tozo mbalimbali kwa lengo la kuboresha ukusanyaji wa kodi na mapato ya serikali kwa maendeleo ya nchi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Fedha Saada Mkuya Salum bungeni mjini Dodoma wakati akiwasilisha muswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2015. Taarifa zaidi na Victoria Patrick kutoka Dodoma.
Siku chache baada ya bunge kupitisha bajeti kuu ya serikali kwa matumizi ya mwaka wa fedha 2015/16, leo hii Waziri wa Fedha na Uchumi Saada Salum Mkuya amewasilisha mswada wa sheria ya fedha kwa mwaka 2015, ambapo pamoja na mambo mengine mswada huo unalenga kuongeza wigo wa mapato ya serikali pamoja na kupunguza kiwango cha kodi kwa wafanyakazi.
Kurekebisha jedwali la kwanza ili kwanza kupunguza kiwango cha chini cha kodi ya mapato itokanayo na ajira kutoka asilimia 12 hadi asilimia 11 ili kutoa nafuu ya kodi kwa wafanyakazi. Pili, kupunguza kiwango cha kutozwa kodi kwenye mapato ghafi ya wafanyabiashara wadogo wadogo kwa asilimia 25 ili kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa hiari.
Akitoa maoni ya kamati ya bunge ya bajeti, mjumbe wa kamati hiyo Josephat Kandege amesema mswada huo umekuja na mapendekezo mazuri katika kuipa serikali uwezo wa kuongeza wigo katika kukusanya mapato, ambapo waziri kivuli Wizara ya Fedha James Mbatia ameiomba serikali kuongeza jitihada katika kulinda thamani ya fedha pamoja na kubuni vyanzo vipya vya mapato.
Mapendekezo ya serikali ni mazuri hasa ukizingatia kwamba yanalenga: moja, kutekeleza ahadi ya serikali ya kuendelea kupunguza kodi itokanayo na mshahara PAYE. Mbili, kuwashawishi wafanyabiashara hususan wale walio katika sekta isiyo rasmi kuweka kumbukumbu za mapato yao ili kurahisisha ukokotoaji wa kodi ya mapato.
Ili kuliwezesha bunge hili kujadili kwa makini na kupitisha mswada huu wa fedha, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza kuikumbusha serikali athari za kuto kulinda thamani ya shilingi yetu. Thamani ya shilingi yetu inazidi kuporomoka kwa kasi kubwa na kutishia uhai wa uchumi wa taifa letu.
Wakichangia mswada huo, baadhi ya wabunge wameishauri serikali kuwajengea uwezo wananchi katika kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi pamoja na kudhibiti mianya ya ukwepaji wa kodi katika maeneo mbalimbali.
Nitaka nipongeze serikali. Safari hii wameangalia vizuri sana katika upande wa vinywaji hasa soda na bia. Maana tumekuwa tukizoea kila mwaka soda, bia ndio sehemu ambayo inatozwa ushuru kila mwaka, imekuwa ni mazoea. Lakini mimi napongeza kwamba serikali imeanza kuangalia vyanzo vingine vya mapato, napongeza sana.
Watanzania wanataka kwenda kwenye umeme. Kwa hiyo ninacho ombi langu ni kwa kwamba hela hizi ambazo sasa zitapatikana kwa tozo hili kweli ziende kwenye mfuko kwa ajili ya umeme vijijini, na hii itanisaidia mimi.
Ili kuzuia uingizwaji wa bidhaa feki, TBS na TRA wanapaswa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ya kutosha. Lakini pia lazima mamlaka za juu yao, kwa maana ya makatibu wakuu wa wizara hizi pamoja na mawaziri wenyewe, waonyeshe mfano.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.